Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Alikuwa mshauri wa usalama wa taifa nchini Marekani John Bolton amejitokeza kupinga uamuzi wa mahakama kimataifa wa uhalifu ICC kumfungulia mashtaka rais wa Urusi Vladimir Putin, akitaja mahakama hiyo kuwa haramu. Ninaamini kwa miaka mingi mahakama kimataifa uhalifu kimsingi sio halali, John Bolton alikiambia kituo cha habari cha Sky News mapema siku ya Jumatatu, na kuongeza kuwa hati yake ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin sio jambo ambalo Marekani inapaswa kushirikiana nalo. Ni taasisi hatari sana, Bolton aliendelea. Ni matumizi ya mamlaka ya kiserikali katika ombwe bila mfumo wowote wa kikatiba kuizuia. Mwisho wa kunukuu. Mahakama ya Kimataifa Uhalifu ICC awali ilitoa kibali siku ya Ijumaa ya kukamatwa kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin na kamishna wa haki ya watoto wa Urusi Maria Belova kwa kuwafukuza kinyume cha sheria watoto kutoka maeneo yaliyokaliwa ya Ukraine. Mashtaka hayo yanarejelea juhudi za Urusi za kuwahamisha raia mbalimbali katika maeneo, haswa katika eneo lenye watu wengi wanaozungumza Kirusi la Donbas linaloshambuliwa na jeshi la Ukraine. Si Marekani wala Urusi zinazotambua mamlaka ya ICC. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Ijumaa, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kwamba aliamini kwamba hati ya kukamatwa Putin ilikuwa halali, lakini alikiri kwamba mahakama hiyo haitambuliwi na Marekani pia. Mbali na kuwawekea vikwazo maafisa kadhaa wakuu wa mahakama kimataifa jinai mwaka 2020, Marekani inashikilia sheria ya uvamizi wa The Hague ikitoa kibali cha kijeshi kuivamia Uholanzi iwapo raia yeyote wa Marekani atazuiliwa katika mahakama hiyo. Akiwa naibu waziri katika serikali ya Rais George Walker Bush, John Bolton alitia saini barua rasmi ya kuiondoa Marekani katika mamlaka hayo mwaka 2002 akiwa mshauri wa usalama wa rais wa Marekani Donald Trump. John Bolton alitishia vikwazo dhidi ya yeyote anayeshirikiana na uchunguzi wake kuhusu uhalifu wa kivita wa Marekani nchini Afghanistan. Wakati John Bolton ameshikilia kwa miongo miwili kwamba ICC ni shambulio la moja kwa moja kwa dhana uhuru wa kitaifa, amesema Jumatatu kwamba mashtaka yake kwa Rais Vladimir Putin yanaweza kuzuia mazungumzo ya amani ya Ukraine. Ikiwa unataka mazungumzo yafanyike, unafikiri hati ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin itafanya uwezekano wa mazungumzo kwa madogo? Mwandishi wa Sky News Kai Bale alimuuliza Bolton, ambaye alipendekeza kwamba ama Ukraine au serikali inayounga mkono magharibi huko Moscow inapaswa kuzungumza na rais wa Urusi. John Bolton ni kachero anayetetea maisha yake kwa kutumia nguvu ya Marekani dhidi ya mataifa mengine, na katika maisha yake yote ya kisiasa ametoa wito wa mabadiliko ya utawala kwa kutumia nguvu za kijeshi huko Iraq, Iran, Afghanistan, Libya, Korea Kaskazini, Venezuela na Urusi. Mwaka uliopita alikiri katika mahojiano na shirika la CNN kwamba amesaidia kupanga mapinduzi katika sehemu mbalimbali za dunia. Ikulu ya Kremlin haijashtushwa na mashtaka dhidi ya Rais Vladimir Putin. Msemaji wa ikulu hiyo Dmitry Peskov alisema hiyo Jumatatu. Peskov awali aliita shtaka hilo kuwa batili. Kwingineko ni kuwa waziri wa mambo ya kigeni wa Hungary Peter Szijjarto amesema kuwa nchi yake itasukumwa katika kusambaza silaha kwa Ukraine. Mwanadiplomasia huyo alishutumu EU kwa kampeni ya shinikizo dhidi ya Budapest. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya waliripotiwa kukubaliana kutuma risasi za thamani ya dola bilioni 2 kwa vikosi vya Ukraine. Pendekezo lingine la vita liko mezani. Wakati Brussels inataka kutuma risasi kwa Ukraine, Szijjarto aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook siku ya Jumatatu. Shinikizo linaongezeka mara kwa mara kwetu, lakini haturuhusu mtu yoyote kutusukuma kwenye vita, aliongeza mwanadiplomasia huyo wa serikali ya mjini Budapest. Szijjarto alisafiri hadi Brussels siku ya Jumatatu kwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni na ulinzi wa Umoja wa Ulaya, ambapo makubaliano ya dola bilioni 2 ya risasi kwa Ukraine yaliafikiwa. Shirika la habari la AFP liliripoti ikitoa mfano wa wanadiplomasia. Makubaliano hayo yanashuhudia kambi hiyo ikitoa takriban dola bilioni 1 kununua silaha za kivita kutoka kwa hifadhi ya nchi wanachama ambazo tayari zimeishiwa, na bilioni nyingine kununua makombora milimita 155 kwenye soko la kimataifa. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema kuwa kufikia makubaliano ni muhimu, vinginevyo tutakuwa katika shida ili kuendelea kusambaza silaha kwa Ukraine. Borrell na maafisa wengine wakuu wa Umoja wa Ulaya wametoa wito mara kwa mara kwa nchi wanachama kuongeza uwezo wao wa kiviwanda ili kukidhi matakwa ya Ukraine, huku kamishna wa soko La ndani Thierry Breton akitangaza mapema mwezi huu kwamba EU inapaswa kujifikiria katika uchumi wake wakati huu wa vita. Tangu Urusi ianzishe operesheni ya kijeshi nchini Ukraine mnamo mwezi Februari mwaka jana, Hungary imekataa kuruhusu silaha kuingia Ukraine kupitia eneo lake. Szijjarto na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban wamelaani sera za Brussels za vikwazo dhidi ya Moscow na uwasilishaji wa silaha kwa Kiev, wakisema kwamba hakuna yeyote anayesaidia kumaliza mzozo huo. Kama mwanachama wa EU, Hungary bado ni mshirika wa vikwazo vya EU, lakini waziri mkuu wa taifa hilo Viktor Orban ameapa kupinga vikwazo vyovyote kwenye tasnia ya nyuklia ya Urusi. Kadhalika, serikali ya mjini Budapest inapinga usafirishaji wa silaha kwenda Kiev na haitoi silaha zake, lakini pia haijapinga vifurushi vyovyote vya pamoja vya silaha vya Umoja wa Ulaya hadi sasa. Ulaya inazama katika vita, kwa kweli tayari wanapigana kwa njia isiyo ya moja kwa moja na Urusi, Viktor Orban alisema katika hotuba yake ya kila mwaka ya hali ya taifa mapema mwezi huu. Katika maoni kwa wanachama wa chama chake cha Fidesz mwezi uliopita, Viktor Orban alilaumu utawala wa rais wa Marekani Joe Biden pamoja na nchi za Ulaya zinazounga mkono vita kwa kuchochea mzozo unaokuza gharama za maisha kwa watu wa Ulaya. Waziri mkuu huyo wa Hungary amesema taifa lake litaendelea kutetea msimamo wake wa kuunga mkono amani dhidi ya utawala wa Biden pamoja na matakwa ya Brussels. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo ndege zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa katika mji wa Dzhankoi huko Crimea hiyo Jumatatu, maafisa katika eneo hilo wamesema. Kiongozi wa Crimea Sergei Aksyonov ameandika katika kurasa yake ya Telegram kwamba droni hizo ziliharibu nyumba na maduka kadhaa katika eneo hilo. Mwathirika katika tukio hilo ni mwanaume wa miaka 33 ambaye alipata majeraha kuangukiwa na droni hiyo. Mkuu wa utawala eneo hilo Igor Ivinski ameviambia vyombo vya habari. Ndege zote zisizo na rubani za Ukraine zililenga shabaha za raia, hakuna hata shabaha moja ya kijeshi iliyokuwa karibu na maeneo aliyopiga. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Mwendo wa saa 10 za alasiri tutakuletea hotuba ya Rais Vladimir Putin wakati alipozungumza na viongozi kutoka mataifa 40 ya bara la Afrika. Hii ni Arusha One TV. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kualika wengine kufuatilia Arusha One TV.